Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Christina Shusho. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mkazi wa Manzese. Happy Valentine. Amen. Naanza kwanza kwa kumshukuru sana Mungu amenipa nafasi na mimi kuwa miongoni waliotakiwa kuwa hapa. I wish you knew where I came from. Ukiniona nimesimama hapa, naona ni muujiza wa Mungu. Na nikisimama hapa, nataka nimtie moyo kila mwanamke. Yaani kitu ambacho kila ukiamka useme tu inawezekana. Inawezekana. Usikubali kukatishwa tamaa. I know it's a process, lakini amua tu kusema inawezekana. Wengine tupo sio kwa sababu tuongee vizuri sana, lakini tukutie moyo kwamba kama imewezekana kwa Christina, inawezekana na kwako pia. Amen. Asante sana, nimefurahi kumwona muonaga tu kwenye TV. Unakaa tu mzuri tu. Lakini pia Salma asante, anaongea vizuri ukiongea naye kwenye simu. Lakini nimezoea kuangalia kipindi chenu. Imagine taarabu nini. Na nimezoea kukiangalia mimi I don't mind. Me I don't mind. Mi uangalie kitu ambacho unajua wakati una pastor, si ndio? Wakati unakuwa na stress unataka tu kusikiza muziki. Na huo muziki sio lazima uwe wa injili, and I don't mind. Nani ananisikia? As long as usiwe na matusi, sipendi kuangalia kusikiza matusi. Amen. Amen. Nashukuru kwamba niko hapa na mimi nipata nafasi, na leo tunazungumzia self love. Ukimwona Christina ametokea kuwa mama nyumbani, mwanamke muuza karanga, alafu akaanza kuimba. Siku moja aliamua kwenda kuimba, lakini all in all ni mtu ambaye alilelewa katika mazingira ya kumwamini Mungu sana. Nikaanza kuuza karanga. Baada ya kuuza karanga, siku moja nikaamua wacha niende studio. Those years, yani hakuna mtu atakuelekeza vizuri. Nilivyokuwa napanga kwenda studio, nikafunga maombi siku 3 ili nisiharibikiwe. Mfika kule mpaka nikaumwa. Fika studio malaria, nikarudishwa. Sababu yani unajua unaogopa, unapoanza unaogopa. Kwa hiyo nikarudi, lakini by the way, the rest is history. Huwa napenda kujisemea kwamba leta mtu yote mwimbaji, I won't compromise. Hakuna mtu atanibeat because sasa nimezoea. I know that king. I know that thing. Mungu amenitoa kwenye upande si kuimba tu, naweza kuandika pia. Lakini si kuandika nyimbo tu, naandika vitabu pia. Lakini kama si kuandika vitabu tu, ni mchungaji, ninahubiri pia. Lakini kama si kuhubiri tu, sasa hivi ninacheza movie, na hivi karibuni nataka nitoe movie inaitwa Samia Suluhu Hassan. Nitakwambia kwa nini nafanya hivyo. Kwa sababu kitu ambacho kimenisaidia kufika hapa sio kwamba mimi ni mtu smart. Hata kuna wakati nilikuwa sijijui mimi ni nani na nataka nini. Ndio kuna wakati mtu akikuona sasa like umezaliwa hivyo. Mimi ni yule nilikuwa naendaga Karume, soko la nyuma. Unachagua mtumba shilingi 200, 500. Shangazi kaja hiha. Asubuhi, maana masharti ya pale upate mtumba mzuri asubuhi. Kimaliza unaenda nyumbani katika nguo 20. Inawezekana itakayonitosha ni moja tu au mbili. Kwa maana kwamba ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye nimekuwa nikiwa hata sijijui. Kwa kama kuna mwanamke ambaye ananiangalia leo na hujijui, jisemee tu it is okay. Kwa sababu hata wengine tulikuwa hatujijui, but with time mambo yakaenda yana badilika. Kwa usije ukajiumiza. Muda tu utaeleza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hizo hatua zote ambazo amenipatia. Kitu kimoja ambacho kimenisaidia kufika hapa nilipo, nimekuwa ni mtu wa principle. Mimi napenda principle, kanuni. Mimi napenda kanuni. Hata nikisoma Biblia inawezekana sisomi kama mtu mwingine anavyosoma. Mimi nikisoma Biblia kwangu nimeona kama ni kitabu cha Mungu, sio tu kitabu cha Wakristo. Kinaweza hata kitabu cha Waislamu, hata cha wapagani, kwa sababu ndani ya Biblia kuna kanuni nyingi sana.
Na ukizitumia zile kanuni lazima utoboe. Lazima utoboe. Na hii sio kwa mtu wa kanisani tu, take it from me. Mimi nimeona, nimeshuhudia, nimekutana na matajiri wengine wengi ambao hata sio Wakristo lakini wametumia kanuni za kwenye kile kitabu. Kwa nikaja nikagundua sitaki kusoma kama mlokole, lakini nataka nisome kama mwanafunzi anayetaka kujua kanuni, nizitumie zinisaidie kwenda mbele. Ilibadilisha sana mtazamo wangu katika Ukristo wangu. Ikanifanya nisiwe mtu ambaye nitamjaji mtu mwingine. In fact, nimegundua walionisaidia wengi hata sio wa kanisani. Yeah, ni marafiki zangu wengi hata hawako kanisani wengine. Hivi tu kama hivi dada Mboni ishakuwa rafiki yangu. Unajua wakati mwingine unajiconnect. Hallelujah. Jambo lingine la pili, naheshimu nyakati na majira. Na niko very very keen kwa majira. Mfano, ukienda katika ngazi za kitaifa, mimi akiingia rais yoyote huwa nangoja atoe tamko, ile kauli mbiu yake. Si unajua kila rais anakuwa na kauli mbiu. Akitoa kauli mbiu, mimi huenda kwenye maombi nachukua ile kauli mbiu, nasema hii kauli mbiu imebeba nini? Kwangu mimi huwa nasema ni prophecy. Wakati wa hayati Magufuli alikuja hapa kazi tu. Na wakati huo sisi ndo tulikuwa tumeanza Manzese. Ukisikia Manzese bora uisikiege tu kwenye mitandao. Usiwahi kwenda kichwa kichwa, itakula kwako. Lakini Mungu ndo akametupeleka huko. So the only thing ambayo ilitusaidia kusurvive na kuwa na nguvu Manzese, naweza kukupa ushuhuda kwamba ni ile kauli mbiu ya kwamba hapa kazi tu. Tulikuwa hatuangalii chochote, lakini sisi tumesema unabii wa kitaifa umesema hapa ni kazi tu. So tulifanya kazi usiku na mchana mpaka bomba la mafuta likaanza kutoka. Natoa mafuta. Maisha yakaanza kueleweka. Lakini mara baada ya Magufuli ameingia Mama Samia. Alivyoingia Mama Samia anasema kazi iendelee. Nataka nikwambie haya maneno waga ni maneno muhimu sana, kwa sababu ni maneno ya unabii wa kitaifa. Huwa hujalishi ni Mkristo au sio Mkristo. Unabii wa kitaifa anakuambia kazi iendelee. So anytime ambao unasikia kama unataka kukata tamaa, kumbuka kazi iendelee. So unachukua pale ulipo, endelea. Unasikia tu mambo yanaenda. Amen. Leo mtazisema nyingi sana hizo amen. Hallelujah. Lakini nataka niwakumbusheni kwamba leo ni Valentine ya kwanza tangu kuumbwa kwa dunia, Tanzania ikiwa na mwanamke rais. Leo ni Valentine ya kwanza. Hizo zingine zote tupa kule, mimi hata nilikuwa sizijui na wala sina habari. Lakini the only Valentine I know is from now onward. Na kama leo ni Valentine ya kwanza ambao ni rais mwanamke, Christina anajifunza nini na ambacho angeweza kushare na wanawake wengine? Kwanza, wanawake wote wanaonitazama Tanzania na tulioko hapa, hebu tu behave, tuwe na adabu. Kwa sababu haiwezekani tuwe na kiongozi mwanamke amiri jeshi mkuu alafu sisi tunajikarisha karisha kwenda kujidangisha. Siku moja hapa katikati nikaangalia, nilikuwa kwenye mtandao naangalia, si ni mdada mmoja anasema it's a Valentine, where is your boyfriend? Shut up. Zama hizi mwanamke ambaye rais ni mwanamke, eti you are looking for a boyfriend. Kwa nini usimtafute Samia ajaye? Kwa nini usitamani after 20 years to come I'll be the next Samia Suluhu Hassan? Kama mwanamke hawezi kupata akili, ndio maana hawa jamaa wameandaa hiki ili tuje sasa tuseme kwamba kama una akili tutakulazimisha uwe na akili. Na mimi nakwambia leo ni siku ya Valentine. Kama kuna mtu, kama kuna mdada amelazimisha kwenda kudanga, she will catch fire. There is fire. Because msimu unasema usio wanawake, usio msimu wa wanawake wa ovyo. Huu ni msimu wa wanawake wanaojitambua, wanaoweza kusimama na kuliongoza taifa. Wanawake wa ovyo kwa msimu huu Hata hatuwataki. Na wakiwepo kwanza idadi inaendelea kupungua. Na by the way, wanawake wenye akili ndio wanaongezeka. Uongo uongo? Hawa wanawake wote walioko hapa na wanaotazama ndio wana akili. Kwa yule anaenda kujidangisha, fire fire. And I repeat again, fire on you. Fire. Kwa sababu hatuwezi kukubali wakati Mungu ametupa neema. Alafu sisi tena tujirudishe nyuma. Nani aliota Tanzania ingekuwa na mwanamke rais? Do you know what do you do ukimwona Samia pale? Unajua kwa kawaida, kwa sababu wanawake tumezoea kuwekwa huku chini. Kila unapoona mwanamke ameinuka pale, tunaendaga wanawake tunarudi nyuma, tunajipanga. Uongo? Yaani mmoja wetu akiwa pale mbele, kama hivi manager yuko pale mbele, wanawake wote yani mnajipanga, kumbe oh, okay, I am the next. Oh, kumbe hata mimi ninaweza. Kwa hiyo kama kuna wanawake ambao wana akili in this room, naomba wa left. Lakini naamini wote walioingia hapa they are smart enough. Lakini wote wanaoniangalia watakuwa wanaelewa nini tunachokizungumza. But next, pamoja na kwamba ni wanawake tunajipanga, nina ujumbe pia kwa wanaume. Mchungaji utanisamee. Leo na ujumbe pia kwa wanaume kwamba ukawaambie wanaume wazee, kaongeni na vijana wenu kwamba sasa huu ulimwengu ni wa wanawake. Na wanawake wakipata nafasi huwa ni ving'ang'anizi. Kwa sababu hizo nafasi zinakuja kwa yani nadra. Kwa tukiipata, hey, hatufanyi makosa. Kwa kawaambieni vijana wenu kwamba imekula kwenu kama mnakalia kujenga ma six pack. Guys, nchi hii nyanja zote za uongo sio kwa rahisi tu. Lakini tunahakikisha kila nafasi tumekaba. Uongo dada? Sasa kama mtaongea na vijana wenu wakakeshe tu kwenye six pack kunyanyua vyuma, sisi tuko busy kujipanga hapa. Kwa utakuta miaka 10, miaka 20 ijayo utashangaa grafu inasema viongozi wa Tanzania wengi ni wanawake kuliko wanaume. Hatupendi sana hiyo, lakini kama hamwezi kuongea na vijana wenu, sisi tuna akili na tumejipanga, tuko tayari. Maana hapa hatutasubiri vikao vya mtu. Vikao vyenyewe ndio vishaanzia hapa pa Channel 10 na Salma ndio wanaongoza wale wadau pale. Hawa ndio vikao hivi. Tumeanza. Kwa ombi langu ni kwamba kakaeni na vijana wenu, waambieni huku mambo kwa wanawake ndio ishaanza. Mkija kuanza it's too late. Hallelujah. Msisitizie afikishe ujumbe. Na mlijua tu kabisa mmweke. Jamani wanawake, si tuko tayari kwa hilo? Unahitaji tena si ukajifungie wapi? Hey. Alafu anasema self love. Hii self love ni kwa kidogo na itafakari. Unajua it's very simple, useme self love, self love. Unaanza tu self love, I love myself. Utakandika mipoda huko usoni na kujipenda ujipendi ngo. The more you put more makeup, the more unajichukia. Nani anajua kwamba makeup ni sauti? Zina sauti. Uongo dadangu. Unamfahamu siku nyingi nimefunga, yani kwake nimefungisha, nimeenda simamia harusi nyingi sana dadangu. Hey, bado yumo. Ah, wewe kweli unatakiwa ujengewe mnara. Sanamu. Atengenezwe sanamu uongo? Ah, wanawake ving'ang'anizi hao tunataka.
Nafundisha watu sasa hivi chuo kikubwa.
Haiwezekani.
Wana wenyewe waenda wakapanga.
Umeona sasa? Kwa kweli. Kwa hiyo mwanamke akipata nafasi ni king'ang'anizi. Kwa nini sema wacha niangalie zile notes. Nisije nikaenda nje ya mstari. Nikasema jambo moja kwenye self love. Hata hizi makeup dada Mboni ameongea vizuri sana. Sema mtu kila saa kweli watu wa zamani hatuzeeki. Hata mimi una guess na miaka mingapi? Umeona sasa? Mimi na 20 kama na kidogo hivi. Ah, thubutu. Nimeendaenda. Lakini sikubali iende hivyo. Hakuna kuzeeka. Umeona sasa?
Umeona, umesikia mama yangu anavyosema hapa. Lakini nini self love? Kwangu mimi definition ya self love, na ni kitu ambacho nimekuwa nikiongea na wanawake na ninasikia mzigo kuongea na wanawake. Add value on yourself. Women, let's add value on ourselves. Kujipenda sio kila siku, kila mtindo wa nguo unaotokea uende kununua uwe nao wewe. Na hiyo nguo ukienda kununua, kazi yake ni kupiga picha upost Instagram tu. You are killing yourself. Why can't you put some value on yourself? Add some values. Kama huwezi kusoma, anzisha kibiashara. Hata kama huwezi kuanza kibiashara, basi jiunge na vikoba ili ukae na wanawake wenye akili, wakupe akili. Pastor amesema watu wanaolia kama kuna kwenye familia au kwenye mahusiano, usikii sana kilio cha baba ila wa mama tu. Why do we have to cry all this long? It's because we are so dependent. Hakuna mtu ana time ku add some value on herself. Mimi nakwambia the moment ukianza kujiongezea thamani, men will just come and follow you, na utakuwa unaangalia, oya, niko busy. Niko busy. Na hata huyo mwanaume anayekufuatilia fuatilia, unajua tuna baba hapo, lazima kwanza ajipange, angalie sasa naendaje pale. Nina shilingi ngapi? Nina nini? Kwa sababu unaruhusu mwanaume kabla ya kujie afikirie, unapunguza idadi ya kelele. Lakini wewe ukikaa eti mdada unapita kila mtu tsa, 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 we mgonjwa kama alivyosema pastor. Yaani mdada ukipita kila tss, tss, we mgonjwa huyu. You are too cheap. Too cheap. Lakini mwanamke kama ni self love, add some value on you. Sijui nini utakachokifanya, make some money by yourself. Ndio maana huwa siogopi kusema mimi nimeanza kuuza karanga. But do you think I'm still selling karanga? No. And I'm not ashamed kusema nauza karanga, nilikuwa nauza karanga. Nini nilichokuwa natafuta? Mimi nikiuza karanga nilikuwa natafuta sadaka tu ya kanisani. Kwa sababu nilichukia kupewa sadaka. Nilitamani niwe na sadaka ya kwangu. Lakini kumbe ile ilikuwa ni njia ya Mungu kunikomboa kwenye utumwa wa kuomba omba. And now nakwambia naandika vitabu. Do you think mimi ndio naanza sifuri? Nakaa na watu, nawapa ideas. Me, I'm full of ideas. Nikikaa hapa, oya, nina wazo hili na hili na hili na hili. Unanipa hela unipi? Kwanza hili wazo ni hela. Ukitaka kupata hela ungana na mimi. Na watu wanaleta hela. Because kinachotakiwa hii dunia ni ideas. So I'm full of ideas. Na mimi nikikupa ideas, hiyo idea lazima ikupe pesa, whether you like it or not. So sikurupuki. Kama nilivyoanza kusema kama ni mtu wa principle. Napenda kusoma vitabu. Moja ya kitabu ambacho kilifungua ufahamu wangu ni kitabu kimeandikwa na Steve Harvey. Act Like a Lady, Think Like a Man. Si ndio? Kuna wangapi wamesoma hicho kitabu? Lakini recently nimesoma kitabu ameandika, ametoa TD Jakes. Anasema cracking. Hapo kwa natoa maelezo cracking, anasema when you are cracking, yani crushing, when you are crushing, usifikirie mtu gani amekuelewa, just go forward, kwa sababu lazima kwanza utetee maisha yako. And you see, maisha yetu yamezungukwa na nataka huyu anielewe, dadangu huyu anione mimi muungwana. Mimi sina hiyo time. Kwa sababu nikingoja unielewe wewe mimi muungwana, inategemea na umeamkia wapi. Uungwana wako inawezekana sio uungwana wa mtu mwingine. But kuna ule uungwana wa kwangu ambao utafaa kwa jamii yote. Sio uungwana wa mtu. So hicho ni kitabu recently nimekuwa nikisoma. So ukiniona hapa, mimi nikilala kila siku naamka saa 8. Na imeshakuwa tabia. Hata sijui ule usingizi unaendaga wapi. Na nikiamka sikwambii nafanya kitu chochote, ila nafikiria tu, kichwa changu kinafanya kazi. Period. Hata nikilazimisha kulala silali. Lakini imagine nikitoka hapo nina ideas ambazo zimeandikwa. Then I work on that. Ukiniona sio ule mwimbaji nasubiri show yako. We usiponipa show safi tu. Kama ningekaa kwa sababu tu nangoja show nialikwe, then Ningekuwa naelekea kuchoka kwa sababu I have to depend on pastors and event organizer. So kila mara kwa sababu ya self love napenda ku add value kila mara katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo inanipa sana kuheshimu watu. Kwa sababu najua katika ku add value kwangu ninategemea sana watu. Naheshimu kila mtu. Awe mdogo, awe mkubwa, awe fukara, awe namheshimu kwa sababu huyo ni mteja. Si ni mteja. Utakuwa mfanyabiashara afu huwezi kuangalia vizuri wateja wako. Mimi ni yule mwimbaji ambaye wa Injili ninaongoza kwamba nyimbo zangu zinasikilizwa na Waislamu, inawezekana wengi hata kuliko Wakristo wenzangu. Mpo eh? Umeona sasa kitu hiyo? Umeona? Umeona? So kwamba najinani wapo. Umeona? Lakini hiyo nimeitumikia kwa sababu I need them more. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanisikiliza au mmeniacha mwenyewe hapa nilipo? Natakiwa nimalize eh? Jambo la mwisho nataka nilizungumze, na ili naliweka kwa sura ya swali na mtanisaidia tujibu wote. Kwa sababu ni Valentine, to assume Salma basi sogea na shemeji atanisamea. Sogea basi hapa dadangu. Sogeeni wote basi mtanisaidia. Sogea dadangu. Dia baba. Ila nakupenda wewe dada wewe. Dadangu nakupenda. Kile kipaji ulichonacho kile mimi nakitaka siku moja basi mimi nakuja. Ila una kipaji.
Uje siku moja tufanye taarab kidogo pale.
Yale maneno naongea kabisa hata si ndatoa.
Utayajua tu.
Utajikuta naanza kunena kwa lugha hapa. Amen.
Amen.
Jambo langu la tatu ambalo nitamalizia na hilo linakuja kwa mfumo wa swali. Dada zangu, hivi mfano kama labda ndio Mungu ameamua kukubariki, anakuletea mtu, yani kuna watu wawili pale na umehaso mjini, unatafuta mtu wa kukusaidia. So wanakuja watu wawili, kuna mmoja ana pesa na mmoja ana baraka. Mmoja yani ile PDJ wanaita PDJ sio?
Sponsor.
Sponsor. Mmoja bonge moja la sponsor, lakini najielewa sponsor. Lakini kuna jamaa mwingine hakai kwa sponsor ila amebeba baraka. Utachagua kwa yupi?
Yule wa baraka si wa huku eh? Ndio huko huko naenda.
Kwa baraka. Tumpigie makofi jamani. Na hicho ndicho ambacho ningetamani kumaliza nacho, kwamba mara nyingi tunafuata walionacho pasina kujua wamevipataje, lakini tunaacha mahali ambapo Mungu anataka twende pa baraka. Amen. Na kwa sababu tunaangalia vilivyoko mkononi, ndio maana wengi, wanawake wengi tunaumia. Tunaumia, lakini ukifuata baraka, yani Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha tena haiambatani na majuto hata kidogo. Always mahali palipo na baraka kuna utajiri, na huo utajiri haunaga maswali wala maumivu. Tukimaliza Valentine hii, inawezekana wote tukaamua kuanzia leo sitafuata ambao vishatengenezwa, but nitafuata mahali palipo na baraka ya Mungu. God bless you so much.
Amen.
I am Christina Shusho.
Thank